Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa baada. Bado tuko Islamic Teachers Training College na hapa niko na mmoja katika wanaohusika katika chuo hiki. Labda utuambie majina yako na wadhifa wako katika chuo kama hiki.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Kwa majina ni Twaha Shahib. Mimi ni mwalimu wa Islamic Teachers College, alafu na wadhifa wangu ambao niko nao hapa ni Dean of Student. Dean of Student ni majukumu yangu ni kusimamia wanafunzi wa kiualimu kwa mambo yote, kwa kimasomo, kitabia na kadhalika.
Labda chuo hiki kina uwezo wa kubeba wanafunzi wangapi na hivi sasa mko na wanafunzi wangapi? Na ikiwa wanafunzi ni wangapi, labda ni wa kike peke yake au ni wa kiume peke yake? Na ikiwa wa kike watakuwa yani mko nao hapa, labda mumeweza vipi kujipanga kimaadili? Kwa sababu tunasikia kuwa mara nyingi wanafunzi wa kike katika vyuo au katika university huwa hawana maadili, bimaana wanaharibika. Labda hapo mmejipanga vipi kuweza kuwahifadhi na kuwaweka katika maadili mema?
Naam. Chuo Islamic Teachers College ina nafasi au capacity ya kubeba wanafunzi 500, lakini kwa wakati huu tuko na wanafunzi ambao hawajafika 200. Tuko na takriban wanafunzi 100 na karibu 80. Na kwa swali la maadili ya kiwanafunzi hapa tunavyochukulia wanafunzi wetu, alhamdulillah, sisi tumejaribu na tunaendelea kujaribu sana. Chuo cha Islamic ni chuo ambacho kinachukua maadili ya Kiislamu ala kulli hal. Hatuwezi kusema ni 100%, lakini tuna mengi ambayo tunayafanya kwa upande wa kidini ya Kiislamu. Mwanafunzi wa kike ambaye yuko hapa, kwa sababu chuo kama nilivyoulizwa ni kwamba kina wanafunzi wa kike na wa kiume. Wengi ni wanafunzi wa kike. Wanafunzi wa kike na wanafunzi wa kiume hapa chuoni hawaruhusiwi kuwa na mtangamano wa aina yoyote. Hawana mtangamano wa darasani na hawana mtangamano wakiwa free wakati wa hawana masomo. Japokuwa kuna baadhi yao waliingia kibahati na wakakosa zile nafasi za nyuma, ni wanafunzi kama wanne watano wanatangamanishwa na wasichana, lakini kwa maadili ambayo hawezi kutangamana freely kama vile wanavyofanya colleges nyingine. Na vile vile wanafunzi wengi wengi ambao wako hapa ni wanawake kuliko wanaume.
Labda mwanafunzi akitaka kujiunga na chuo hiki, labda condition zake labda.
Condition za chuo cha Islamic Teachers College ni condition zile zile za vyuo vingine vya Kenya nzima, na kwa kweli ni ile ile tu. Mwanafunzi ambaye ametoka form 4 akiwa na C plain, basi hakuna masharti mengine yoyote ya kuwa C plain na clusters. Hakuna clusters wakati huu. Mwanafunzi akiwa na C plain, basi tunamchukua hapa Islamic Teachers College na anakuwa mwanafunzi wetu, na wala hatuna Muislamu wala Mkristo, wote wale ambao wana hiyo grade ya C plain tunawachukua.
Na kusikia umesema ya kwamba chuo kama hiki kina capacity ya kubeba wanafunzi takriban 500 na hivi sasa mko na wanafunzi hata hawafiki 200. Labda wito wako kwa wazazi ni gani?
Wito wangu kwa wazazi, mwanzo nataka wazazi wetu wawe na hamu ya kuwafanya watoto wao wawe walimu, kwa sababu saa hizi tukiangalia upande wa walimu wengi hawapendi kuja kwa ya kusomea ualimu. Kwa hivyo nawaomba wazazi haswa wazazi wa huku kwetu sehemu za pwani wawe na juhudi na bidii kuwafanya watoto wao wawe walimu, na wakitaka kuwa walimu basi watuletee sisi hapa Islamic, watapata maadili mazuri na watapata masomo mazuri. Naweza kuambia Islamic ni among the teachers colleges ambayo inaongoza hapa nchini Kenya.
Ndugu zangu watazamaji, Islamic Teachers College iko katika maeneo ya
Mikindani.
Mikindani.
Naam, ndugu zangu watazamaji, Islamic Teachers Training nazitangaza. Ndugu zangu watazamaji, Islamic Training Teachers
Teachers Training College.
ndugu zangu watazamaji, Islamic Teachers Training College iko katika maeneo ya Mikindani, na insha Allah tutaweka namba za simu za walimu wetu hapa, ili kwa yote ambayo kwamba ataka kumuunganisha mtoto wake au kijana mwenyewe ataka kuja kujiunga, basi ni rahisi kuwasiliana na wahusika na kujiunga. Tunaloliomba sisi ni kuwa tujaribuni kuwahimiza watoto wetu kusoma, hususan kusomea ualimu, kwa sababu pale unapomwona mtu amekuwa pilot au amekuwa daktari, basi ni lazima apitie kwa mwalimu. Kwa hivyo tukikosa walimu ndio tushawakosa hao mainjinia, ndio tushawakosa madaktari, tushawakosa yani wale wote ambao kwamba sisi tunatarajia. Kwa hivyo tujaribuni kuwahimiza watoto wetu na kuunganisha katika vyuo kama hivi, kimojawapo ikiwa ni chuo hiki ambacho kwamba kama tulivyosikia kina maadili mazuri, maadili mema. Kama kawaida ni lazima mahali popote au shule yoyote au organization yoyote lazima huwa kuna changamoto. Labda nyinyi hapa mna changamoto yoyote?
Naam, kama ulivyosema kuwa changamoto huwa hazikosekani, kila pahali ziko changamoto. Sahihi hapa changamoto kubwa ambayo tuko nayo pengine ni ukosefu wa maji kwa sio siku zote, lakini wakati mwingi kuna challenge ya maji, kwa sababu hapa kwetu hakuna visima vya maji na maji ya mifereji wakati mwingine yakatika. Kwa hivyo wakati mwingi huwa tunapata shida kwa upande wa maji, lakini alhamdulillah kuna baadhi ya wafadhili wanatusaidia. Tukipata wafadhili wengine pia tutafurahia zaidi. Vile vile kwa wakati huu chuo cha Islamic naona challenge kubwa iliyopo ni fees kwa wazazi. Wazazi huwa wana shida ya malipo ya fees, na hili ingekuwa vizuri kama tungepata sponsors wa kuwasaidia watoto wetu hao ambao wameingia kwenye chuo chetu cha ualimu ya Islamic Teachers College. Wakipata watu wafanyie sponsorship, watu watoe sadakatun jaria, wawasaidie watoto wapate kulipia fees na waendelee na masomo yao. Alafu kitu kingine ambacho sahihi ni changamoto pia, wakati huu masomo yetu ambayo tunaendelea nao ya mtaala mpya wa CBC, ni wanafunzi lazima wawe na vifaa vya computers na laptops na iPads. Kwa wakati huu wanafunzi wetu wana challenge hiyo, na challenge hii ni challenge kubwa kwa sababu laptop ni pesa nyingi. Ikiwa mwanafunzi amekosa fees, laptop inakuwa ni zaidi. Kwa hivyo tunaomba pia kama kutakuwa na wafadhili ambao wanaweza kusaidia wanafunzi wetu au wasaidie chuo, kwa sababu kuna organization wanaweza wakatuletea laptop za kutosha hapa wakasaidia umma, na wale ndugu zetu ambao ni wa Kiislamu pia ambao wana Mwenyezi Mungu amewaruzuku watoe sadaka zao, walete laptops hapa, watoto wapate kusoma vizuri na wasaidike katika masomo yao.
Ni ombi hilo limetoka kwa chuo kikuu kama hiki, kwa organization zile ambazo zinahusika na mambo ya kompyuta, basi ni vyema, na si kompyuta peke yake, bali ni capacity aina yoyote. Kwa hivyo any capacity inshallah au any donation inshallah.
Any donation, any donation.
Kwa hivyo msikose kuungana na walimu wa chuo kama hiki, na tutaweka namba zao hapo ili tuweze kuiboresha elimu kwa watoto wetu. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.